Ninawasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina ninaitwa Stephen Munga, askofu mstaafu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Chukue nafasi hii kipekee sana kumshukuru Mungu ambaye anatupa fursa nyingi katika maisha yetu, fursa za kuja mbele zake, kuzungumzana naye, kumsikiliza, lakini pia kukutana na matendo yake makuu. Kwangu mimi ninaona hiyo ni fursa kubwa kuliko fursa zote ambazo Mungu anatupa. Lakini vile vile pale Mungu anapotutendea, anaweka alama kubwa katika mioyo yetu na kuifanya mioyo yetu isitulie mpaka pale tunaposhuhudia juu ya yale mambo makubwa ambayo yeye anatutendea. Katika siku hii ya leo, ninapenda kutoa ushuhuda ambao nimechelewa kuuleta kwenu na kwa ulimwengu. Kuna maeneo nimeweza kutoa ushuhuda wangu, lakini leo hivi nimeona niuweke wazi kwa watu walio wengi kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu. Katika kufanya hivyo, nimeona niongozwe na neno kutoka Zaburi ya 34 mstari ule wa 8. Na neno linasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Hii ni zaburi ya sifa, lakini pia ni zaburi ambayo inayashuhudia matendo ambayo mtunzi aliyaona kwa Mungu, jinsi Mungu alivyomtendea. Kwa anapomsifu Mungu, lakini pia anatoa kama ushuhuda wake na kuwaalika wengine kumwonja Mungu na kuweza kuujua ukuu wake. Ndugu zangu, hata mimi ndivyo ambavyo nimejifunza na kumjua Mungu. Katika maisha yetu tunakutana na mambo mengi, na mimi hapa nitajaribu kueleza kwa kifupi, kwa sababu ushuhuda wangu ni mrefu kuliko jinsi ambavyo nitaeleza. Pale mnamo tarehe 11 mwezi wa Juni mwaka 2020, nikiwa bado niko ofisini, na katika siku ile nilikuwa nikiongoza kikao. Tulikuwa tumejiliwa na wageni kutoka wizara mbili za serikali pale Lushoto. Hawa walitoka makao makuu ya wizara zao, na wakati tukiwa katika mazungumzo yale, nilipata maumivu makubwa sana katika kifua changu katikati, na kuanzia wakati ule hali yangu ikabadilika. Tulikuwa tunakaribia sana kumaliza mkutano ule kama ninavyokumbuka, lakini hali ile ilipotokea, basi nilimwambia msaidizi wangu kwamba aendelee, lakini hali ya hewa tayari ilikwisha vurugika kwa sababu hali yangu ilibadilika, na kwa jinsi maumivu yale yalivyokuwa makali, hata mimi nilikuwa nimekata tamaa. Lakini neno moja tu lilikuja moyoni mwangu, nikamwambia Bwana Yesu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Basi wapendwa waliokuwepo pale wakanihangaikia, wakaniweka kwenye gari haraka haraka na kunipeleka ili kuweza kupata huduma katika zahanati moja pale Lushoto. Nilipofika pale, walivyopima na kupima, na wakati huo mkono wa kushoto ulikuwa ni kama umeanza kufa ganzi, dalili kama za stroke ndogo hivi. Basi nilipumzishwa pale, nikahudumiwa na waganga na wauguzi waliokuwepo. Lakini wakati huo wakiwa wanafanya hayo, walikuwa tayari wamewaambia wenzangu kwamba lazima uandaliwe usafiri ili niweze kupelekwa Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Basi nilikaa pale kwenye kituo kile mpaka kunako majira ya saa 11 jioni, ndipo sasa nikachukuliwa na daktari pale, akaandika barua ya kunirifaa akitoa Tushauri kwamba kama inawezekana basi twende hospitali ya Rubinisia pale Dar es Salaam. Tuliondoka Lushoto majira ya jioni kama saa 11 nikiwa nimesindikizwa na katibu mkuu wa pale ofisini pamoja na mganga mfawidhi wa hospitali ya Bumbuli pamoja na mke wangu ambaye wakati huo wote tulikuwa pamoja naye. Mungu alisaidia tukafika salama, tukapokelewa. Tulivyopokelewa katika hospitali ile, nililazwa nikahudumiwa kwa njia mbalimbali, wakachukua vipimo mbalimbali, madaktari walihangaika sana. Nilipata huduma nzuri sana katika hospitali ile, lakini kila wakipima na kupima, wao wakasema kwamba inawezekana sana sana hii ilikuwa ni stroke ndogo ambayo ilipita, lakini baada ya hapo haikuacha alama yoyote. Na kweli sikuwa nasikia maumivu yoyote, sikuwa naugua baada ya pale, lakini basi ndio kuugua huko. Mtu husikii maumivu lakini unaambiwa unaugua. Kuna wakati najisikia kuchoka sana. Baada ya kukaa pale kwa kipindi cha juma moja, basi waliniruhusu kurudi nyumbani, wao wakijua kabisa kabisa kwamba kwa yale ambayo wameweza kushughulika nayo ya kawaida kabisa, ndio wanaweza kukiri kwamba mimi nimepona na ninaweza kurudi nyumbani kuendelea na shughuli zangu za kila siku. Niliruhusiwa kutoka hospitalini pale tarehe 18 mwezi wa Juni mwaka ule ule wa 2020. Lakini nilivyorudi kule nyumbani kwa mwenyeji wetu, kwa binti yangu ndiko nilikokaa. Tukiwa kule kuna mambo ambayo yalikuwa hayaeleweki. Mke wangu, mwenzi wangu akasema kwamba hapana, hatuwezi kurudi Lushoto kwa sababu bado haieleweki hii hali. Kweli wamepima, wameangalia kila kitu, kweli huonyeshi maumivu ya wazi kwa namna yoyote, lakini kuna kitu ambacho hakiwezi kuelezwa vizuri. Kwa hiyo hebu basi tuvute siku kidogo, ili kama kuna jambo litakalotokea ndani ya kipindi cha kama wiki moja, basi tuweze kurudi pale hospitali kuliko kurudi Lushoto halafu likatokea jambo, na ndipo tukafunga safari kwa upya kurudi tena Dar es Salaam. Kwa hiyo tukakubaliana na watoto wetu wakatupokea, tukaanza kuwa pale nyumbani kwao. Tulivyokaa pale, siku zilivyokwenda, kukawa na jambo ambalo tumeanza kuligundua. Kawaida nilikuwa ninapima pressure mwenyewe kila siku napima pressure, ilikuwa chini, ule mkono wa kushoto ambao ndio uliopata lile tatizo, kwa inashuka kila siku, inashuka, lakini tulikuwa hatuwezi kueleza kwamba sababu ni nini. Basi mmoja katika wanangu akasema, hem, tujaribu kupima mikono yote miwili. Basi tukapima, na ikawa kila tukipima tunakuta mkono wa kulia pressure ilikuwa iko juu, mkono wa kushoto pressure iko chini. Jambo hili lilikuwa si la kawaida, lakini basi tulivyoona vile, tukaona kwamba turudi tena kule hospitali kuonana na daktari. Kwa hiyo tarehe 24 Juni tulirudi kule hospitali ya Albinisia ili kuonana na daktari bingwa pale wa moyo. Na tarehe hiyo tulipofika, daktari alitupokea, tukamweleza, na yeye akashughulika kusema kweli. Katika kushughulika kule aliwasiliana na mwenzake na wengine aliwasiliana nao kwa simu tukiwa tuko pale pale. Akawaeleza juu ya tatizo ambalo limeonekana kwangu. Ndipo wakapatana kwamba mimi nichukue vipimo vya angiogram, kipimo ambacho wanaweka rangi fulani ambayo wanaidunga kwenye mzunguko wa damu na kisha wanatumia CT scan ili kuona kama kuna mahali popote ambapo mzunguko ule kulingana na rangi inavyoonekana unakwama. Baada ya kufanyiwa kipimo hicho, daktari akatuambia kwamba tarehe 25 Juni nirudi kuchukua majibu. Basi tarehe 25 tukarudi mimi na mke wangu kwenda kuchukua majibu. Kufika tukapewa majibu yale kutoka maabara. Wakati tunapanda kuelekea kule juu, Kwenda kumuona daktari ambaye alikuwa kwenye ghorofa ya pili nadhani. Basi nikaangalia yale majibu yalikuwa anasoma, nikamweleza mke wangu kwamba inavyoonekana majibu sio mazuri. Lakini hata hivyo basi tukafika kwa daktari. Na daktari alipotazama ndio akatueleza kwamba kwa kweli kuna tatizo kubwa. Ndio hilo ambalo tunasema kwamba ni aorta dissection. Ukuta wa mshipa ule mkubwa wa damu ulikuwa umechanika, na kwa hiyo damu ilikuwa inapenya kuingia katikati ya kuta. Kugundua tatizo hilo, akasema wao pale Rabininsia hawawezi kufanya kitu chochote kwa sababu hilo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo akatupa rufaa ya kwenda Muhimbili katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete yenye wabobezi katika magonjwa ya moyo. Tukaenda pale tarehe ya 26. Kwa kweli kufika pale madaktari wale walitupokea. Tunakumbuka sana kwa kweli walivyotupokea kwa moyo wa kipekee mno. Dr. Kisenge pamoja na wenzake, pamoja na Profesa Janabi, pamoja na madaktari wengine ambao waliwaita mabingwa wenzao kuweza kuangalia zile picha sasa ambazo tumekuja nazo kutoka Rabininsia. Katika kuangalia vile na wenyewe wakatuambia kwamba kwa kweli hata pale wasingeweza kufanya kitu chochote. Wakashauri wakasema kwamba jambo hili linaweza kwenda tukapata msaada nje ya nchi, ama India au Ulaya au Afrika Kusini. Kwa hiyo walitaja hata wao pia kwamba Afrika Kusini ni moja kati ya maeneo ambayo tungeweza kusaidiwa. Tatizo lililokuwepo ni kwamba wakati ule corona ilikuwa imefunga. Viwanja vya ndege dunia karibu nzima vilikuwa vimefungwa. Kwa hiyo huwezi kuruka kwenda kokote. Huwezi kwenda India, huwezi kwenda Ulaya. Kwa hiyo njia pia hata Afrika Kusini kwenyewe ilikuwa haiwezekani kwenda. Kwa hali hiyo wao wakashauri tu kwamba basi twende tukaangalie, tutakapokuwa tumeweza kujiandaa katika kukusanya pesa, lakini vile vile wakati itakapokuwa hospitali imepatikana, wao watatupa barua ya kuturifaa kwenda huko. Sasa ukishasikia jambo ni kubwa namna hiyo, unafahamu kwamba unaingia kwenye mahangaiko makubwa. Mke wangu na mimi pamoja na wanangu sasa tulianza kuingia kwenye tabu, kutaka kupata maoni ya wataalamu mbalimbali. Ile tarehe ya 27 Juni tukaenda kwenye kliniki ya Profesa Janabi pale Seaview, ambapo pekee tulikwenda kumuona ili kupata ushauri kwamba mpaka hapo itakapokuwa hivyo sasa itakuwaje, na kutaka sasa kuthibitishiwa kwamba ni upande upi tunaweza kwenda na ni kwa namna gani tunaweza akaweza akatusaidia yeye kwa ujuzi wake. Kwa kweli profesa alitupokea vizuri na alikuwa na msaada mkubwa. Alitupa msaada pia wa dawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mapigo ya moyo yanakuwa katika mwendo mzuri kulingana na hali ilivyokuwa. Nakumbuka kabisa alikuwa anazungumza kulingana na vipimo ambavyo alikuwa amevichukua kwamba sasa itabidi kuhakikisha kwamba mapigo yale, mwendo wa mapigo ya moyo hayazidi 70, atayaweka chini kwa muda huo wote tunapokuwa katika kungoja. Basi kwa kweli baada ya pale, na tumepeleka taarifa hata kwa wenzetu sasa nyumbani Lushoto kule, tumewapa ndugu zetu wengine taarifa juu ya hali ya ugonjwa ilivyo. Lakini nakumbuka tarehe 28 Juni walikuja viongozi wenzangu, Baba Dini kiongozi pamoja na wakuu wa dinari waliokuwepo wakati huo pamoja na wengine na wenzi wao. Kwa kweli walikuja sasa baada ya kupata taarifa hizo wakajua sasa huu ni ugonjwa mkubwa. Kwa hiyo wakaja kuniona, tukakaa nao muda wa kutosha siku ile tarehe hiyo 28 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Wakafanya maombi ya kutosha kabisa, na hakuna jambo ambalo lilikuwa linaufurahisha moyo wangu wakati ule kama kupata watu ambao walikuja kuomba pamoja nami. Ile tarehe ya 29 Juni Tulikwenda Aga Khan, tulishauriwa kwamba tukamwone Dr. Mvungi pale Aga Khan, naye ataweza kutushauri ipasavyo. Kwa hiyo kule kwa Dr. Janabi tuliambiwa pia kwamba South Africa ni option nzuri kwa hali ilivyo wakati huo kwa ajili ya corona, na kwamba kulikuwa na karantini maeneo mengi. Lakini kufika kwa Dr. Mvungi sasa, yeye ndio akatueleza kwa uhakika kwamba South Africa inafaa. Pale pana hospitali ya Netcare Milpark ambayo yeye mwenyewe amesoma kule Afrika Kusini akafanya kazi hapo, na pale akatutajia moja kwa moja kwamba kuna daktari Dr. Martin Sassman ambaye anamfahamu yeye mwenyewe binafsi kwamba ni daktari mzuri sana. Kwa hiyo basi tukamshika kweli kweli sasa yeye kuona kwamba kwa sababu ana taarifa za kina, kwa hiyo yeye aweze kuongoza njia kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika kupata nafasi katika hospitali hiyo na kuweza kusaidiwa. Kwa kweli Dr. Mvungi alisaidia kiasi kikubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunapata mawasiliano na hospitali ile ya Milpark kule Afrika Kusini, mpaka hata kuwasiliana na karani wa Dr. Sassman kuweza kupewa gharama za matibabu ambazo zinahitajika pamoja na taratibu nyingine. Alituchukua kwa upendo sana, alionyesha nia ya kiwango cha juu kutaka kutusaidia, na kwa kweli kwa jambo hilo tunamshukuru. Wapendwa, hadi kufikia hapa ninaona ni vema nifanye majumlisho kwa sehemu hii ya kwanza. Kwanza kabisa napenda kuwakumbusha kwamba tujue siku zote kwamba Mungu anashughulika sana na maisha yetu. Mungu anakesha kwa ajili yetu. Neno lile kwamba mtu akimtumikia Baba atamheshimu, neno lile ni la kweli, na tena tujue kwamba limetoka katika kinywa cha Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu anashughulika sana na maisha yetu. Lakini vile vile tukumbuke kwamba katika uumbaji wake Mungu ametupa vipawa mbalimbali, hakutuacha yatima. Tunasema kwamba kuna vipawa alivyotupa kwa njia ya uumbaji ambavyo vinagusa jamii yote ya wanadamu kwa ajili ya uhifadhi wa ulimwengu wake. Lakini katika vipawa hivyo tukumbuke kwamba ametupa na uwezo wa kujitaalumisha. Wataalamu hawa tulio nao katika nyanja mbalimbali ni watumishi wa Mungu, ni wajumbe wa Mungu. Na katika upande wangu, madaktari wote hawa na wauguzi na wote ambao kwa njia moja au nyingine wamenisaidia kwa kiwango cha taaluma yao kwa kadiri ile Mungu alivyowapa neema ya kutaalumika. Madaktari hawa tunaowaona wanapitapita hata kama wenyewe hawajijui, mimi ninawatazama kama watumishi wa Mungu. Mkono wa Mungu ulionekana kupitia madaktari wale ambao walihangaika nami. Baraka ule aliotoa Mungu wakati wa uumbaji ndio mbaraka ule ambao hata leo hivi kwa njia ya taaluma na vipawa mbalimbali tunaweza kuhudumiana. Lakini vile vile niseme kwamba pale ambapo uwezo wa mkono huu wa Mungu kupitia vipawa na taaluma za watu mbalimbali vinapofika upeo, basi tuamini kabisa kwamba yale yaliyozidi uwezo huo Mungu mwenyewe huingilia kati na kutenda miujiza kwetu. Huyu ndiye Mungu wetu. Kwa hiyo tunapomtegemea Mungu kabisa kabisa katika maisha yetu, yeye hufanya mambo makubwa ambayo hatuwezi hata kuyatamka. Napenda nimalizie sehemu hii ya kwanza kwa shukrani. Kwanza kabisa namshukuru mke wangu pamoja na wanangu na ndugu zangu wote ambao katika kipindi kile walisimama pamoja nami. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru kipekee viongozi wenzangu, Mchungaji Dr. Eberhard Ngugi aliyekuwa msaidizi wangu na dean kiongozi katika dayosisi. Mshukuru Mchungaji James Mwinuka aliyekuwa katibu mkuu. Niwashukuru wakuu wa dinari na vile vile niwashukuru watumishi wenzangu wa dayosisi ya Kaskazini Mashariki ambao walisimama na kutumika pamoja nami katika kipindi hicho chote.
Na mwisho kabisa nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru wale wapendwa wote ambao walinibeba katika maombi. Hawa walitembea kwa magoti, najua kwamba na wengine kwa machozi kwa ajili yangu. Na ni hawa ambao kwa kweli walinishika katika imani, walinishika kwa nguvu za kimungu, na ndio hawa ambao kwa maombi yao yaliweza kugusa hata wataalamu wetu mbalimbali kunipa huduma ambazo nilizipata. Hawa kwangu pia walikuwa ni muhimu sana, na Mungu awabariki hawa wote. Na mwisho ninaendelea kuwakaribisha kuendelea kufuatilia ushuhuda huu katika sehemu zinazofuata. Na asanteni kwa ajili ya kunisikiliza katika siku hii ya leo. Mungu wetu wa mbinguni, Mungu anayebariki, awabariki sana ninyi nyote na kuzidi. Amen.